Shemeji vipi mtaani kama mwanangu unakuwa na masui.
Ah, yule yupo mwanangu.
Ah?
Yule yupo mwanangu. Si unajua?
Ah, sema ile mwanangu pesa ya uhakika.
Ile yenyewe mwanangu. Wewe unaionaje yani chetu bwana?
Oa mwanangu wewe. Ah, wa ile devu wa umetoa wapi?
Mm. Ile mwanangu nimeitoa mbali sana rafiki yangu. Yaani huwezi kuamini mwanangu, nimegaikia usiku na mchana mpaka nimeipata, sio poa. Watoto wadogo si unajua nimeniambia na maka mimi nikawakalisha nikachukua mwanangu ile pesa.
Sema mwanangu mimi sikupingi kwenye swala hilo mwanangu. Kwenye watoto wazuri tu.
Au sio?
Ah, wewe mwenyewe.
Da, ile ile mwanangu mwenyewe unajua au sio? Yaani nyenzo hiyo watoto wadogo wenyewe wanajua, anasema yule mchizi leo baridi yani, si unajua?
Basi kama hivyo.
Hamna noma, sema nini mwanangu nikwambie kitu kingine.
Eh.
Yule mimi mwanangu simwache au sio? Alafu mimi nampenda kishenzi.
Ah.
Sema yule sema kuna mtu
Wapingu nini mpaka ndoa.
Wewe mimi tunakucheki basi.
anamzingua, kuna mshikaji boya fulani hivi. Oya vipi wewe?
Inakuwaje wanangu?
Kama kawa.
So.
Fresh.
Wabisho nini kibengi nini wa?
Mwanangu anavimba huyo sasa hivi huyo.
Unajua harakati zetu.
Mazingira nini?
Huyu si wakishua huyo.
Harakati zetu unajua mwanangu. Ah.
Mm.
Vipi wanangu?
Baridi mwanangu.
Sheria?
Fresh.
Oa vipi bablai, mbona kinyonge?
Kuja na michongo nini mwanetu? Mbona hayai yani?
Ah. Sikawa na kama kawaida mwanangu, siku zote kapula babu alijaribu kulala lenyewe yani.
Au sio?
Lazima lale na kidubwasha yani.
Au sio?
Oa.
Huyu mimi namuelewa huyu. Huyu mimi namuelewa harakati zake.
Oa, sikilizeni wanangu niwaambie.
Oya eh.
Unajua nini?
Mm.
Mimi nimekuja hapa lakini nimekuja na maumivu makali sana kwenye moyo wangu. Yaani furaha imepotea kabisa wanangu yani.
Maumivu gani tena mwanetu? Mbona tumekaa mtaani hatuelewi tena hapa.
Eh,
Oya acha mwanangu mbululu, yani mbululu, yani kitu nilichokishuhudia kwenye macho yangu oya kitukwa.
oya.
Yaani kitu nilichokishuhudia kwenye macho yangu damu yangu yani kinaniumiza kinoma noma wanangu.
Au sio?
Oa mchezi boti si mnampata, tulikuwa tunachezaga naye pool table kila siku mwanetu.
Si Bigi huyu Michael?
Bingwa wa keo, bingwa wa kete kwenye pool table. Big Michael. Da oya wanangu tushampoteza wanangu.
Kama si amefariki au nini tumempoteza vipi?
Ah, sio kwamba kafariki wanangu, ule mchizi kumbe siku zote tupo naye kuna vitu vyake anavifanya vya siri mwanangu. Alafu mwisho wa siku vinakuja kumletea madhara kama hivi wanangu.
Nini tena mwanangu?
Ah, wewe akafanya nini tena?
Just tulikuwa naye mwanangu.
Eh, tulikuwa naye mdo jioni pale.
Yaani ule muda tunaachana naye pale.
Eh.
Mwanetu kumbe kuna issue zake za kisirisiri anazifanyaga mwanangu, atuambii wala nini, afu dakika za mwisho yani mimi naangalia hivi hivi mwanangu yani namshuhudia yule kwenye londo mwanangu.
Ah, kapola au?
Oh, londo sio unajua babu. Yupo na masoja kabisa pingu mkononi.
Oya mwanangu.
Wasiwewe mwanangu.
Eh.
Hapo jana tulikuwa tumecheza wote jioni mpaka jioni tumemaliza
Si tunacheza hapa.
Sasa ile jioni tunatemana naye ile.
kuondoka.
Eh.
Mwanangu yani sijui ilikuwaje, nashangaa mtu kama zali tu mimi nimepita maeneo fulani hivi namkuta mtu ananionyeshia mkono afu upo kwenye londo pingu kali.
Ah.
Kanionyeshia hivi yani.
Oya mwanangu kapotea huyo.
Wewe umepata stress mwanangu, shida nini?
Changamoto ile kukutana nayo yule mshikaji inaonekana kwamba alikuwa anafanya vitu tena tuficha.
Mm.
Umeona?
Kitu gani?
Yaani bora angetuweka wazi tujue tunamsaidia vipi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Siku zote tunacheza naye pool table mwanangu, kuna ki student anaruka nacho mwanangu, mwanafunzi babu yani jana yani namwangalia anaishia kwenye londo yule, yani nampingu hivi mwanangu anaonyeshia mkono oya.
Wacha masiala mwanangu. Oh, Bigi unamjua mimi mwanangu akatembea na mwanafunzi wakati
Eh. Eh.
Babu mwanafunzi babu mwanafunzi sasa bora angekuwa sekondari, bora angekuwa sekondari.
Kakutwa naye.
Kada mwanaye ndiye babu.
Ah.
Miaka 30 jela.
sasa oa.
Yaani tukio limetokea jana, leo hii tayari kashapewa namba mwanangu. Mvua kibao yani mwanangu.
Kapewa namba mwanangu.
Nondo kibao yani kashapigwa nondo kituoni huko.
Sasa sasa atapotea mwanangu yule.
Yaani sio atapotea, kashapotea. Yaani wewe ndo kumuona basi tena milele.
Sema mimi mwanangu nilikwambia yule mchizi miausho.
Sasa Bigi mwanangu, Bigi tena na wanafunzi wote mwanangu.
Ushaelewa? Eh mwanangu.
Hebu yote yule akatembea na wanafunzi wapi zote za mtaani mwanangu.
Si ndo hapo sasa.
Yaani nasikitika sana mwanangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo nashangaa mwanangu, wakati kushuka chini pale wapo kibao mwanangu, bukubuku mpaka unapata wengine hadi unawakopa.
Wapo mpaka wakununua mwanangu anatoa anatembea na
Oh.
Afu mtu anaenda kupata dawa ya mwanangu, unajua kazingua mwanetu.
Yule kazingua mwanangu.
Kwa sababu ile issue imekuwa kutoa zamana, tungejichangisha tungeenda kumdhamini.
Eh.
Lakini mchango kama ule babu, ukishakula namba umekula.
Eh mwanangu. Umekula mwanangu.
Pale huwezi kutolewa dhamana yoyote.
Ah.
Kwa ndo kama hivyo wanangu. Yaani hapa mimi naumia kichizi kwa sababu ule mchizi mimi alikuwa ananijali sana.
Sasa Alafu yule mwanetu mwanangu.
Alikuwa ananizingatia.
Sasa unajua nini?
Ah.
Tusilalamike sana unajua ile ishatokea mwanangu, sio? Cha msingi unajua tunafanyaje hapo?
Hapa kuna cha kufanya. Sema nini? Sema kimazingira yule acheni apotee tu kwa sababu naye kashana niliu. Mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia tu mwanangu dakika za mwisho.
Sasa unaona sasa wewe hapa rafiki yangu. Wewe unamuelewa kweli chali huyo hapo?
Acheni apotee babu.
Wewe anatuletea miausho mwanangu.
Umesikia? Yule acheni apotee kwa sababu nini?
Huo sio urafiki.
Sio rafiki wenyewe wenyewe.
Sasa urafiki ni kusaidiana babu. Sasa mzee ukapata shida ndio msaidie. Wewe vipi mwanangu, wewe unazingua?
Oh, asikiza Kitukwa, sikiza. Umesikia Kitukwa? Yaani yule pale yule. Yaani mimi angenisikiza mimi yale yote asingetokea mwanangu.
Afanya mwache apotee mwanangu. Wewe unaonaje mwanangu?
Sema nini? Unajua mwanangu oa. Wa miaka 10 sio mchezo bwana.
Miaka 10 mbona michache tu hapo.
Oe, sio 10 babu, yule kapigwa namba 30 years babu, miaka 30 jela una unaona mwanangu?
Oya.
Yaani ile dili la pesa. La oa kama kama mwanangu.
Oya.
Fresh vipi?
Da, fresh bwana.
Kama kama.
Oa sana da.
Kama kawa.
Oa sema nini?
Wewe niambie.
Fresh mwanangu oa.
Naona mpo mmetulia tulia zenu mnapiga story au sio?
Nawapa elimu wadogo ya maisha, sio unajua wanangu nawachangilia. Oa mwanangu, mimi ngoja niendelee nikaende kuweka mambo
Sema.
Oya, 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 endelea babu.
fresh babu.
Oya, unaleta miausho vipi wewe?
Ah.
Tulia, mbona haraka haraka vipi baba?
Wewe ongea basi haraka kule kuna unaongea nini?
Yaani umesikia huyu sikashafika mchiziboti mimi naenda.
Sasa wewe hebu sikiliza.
Yaani sikia kwa subiri. Yaani kama mshikaji anawapa issue ya hela. Sikilizeni.
Ah, hamna.
Mimi nawapa dili za hela mwanangu afu
Hela ndio kila kitu mwanangu.
Hamna.
naona
Uongo.
Katupa.
Ah.
Umesikia Bigi?
Hey.
Katupa story moja mbaya. Mbona sio kama sasa katuambia tuendelee kuongea. Ushe, yani alikuongea story ya kimiausho.
Ah,
Au mwanangu unasemaje hapo?
Wabige huyu mwanetu tunakusoma la kwanza unatupangilia umbea au sio?
Huyo miausho huyu.
Huyu mwanetu hapa anakuja hapa sisi tumetulia hapo.
Tumetulia hapa. Wewe umekamata.
Anakuja atuletea pigo kwamba eti oh wa mwanetu Michael Bigi wewe pale, oh kakamatwa yupo jela sasa hivi, oh akashapigwa namba miaka 10 mwanangu. Watu watupa taarifa hizi
Sasa uone kama miausho.
mimi.
tunashangaa. Sisi kama mwisho tunakuona mwanetu, hatuelewi.
Tunakuona sisi tumejiuliza hapa huyu katoka vipi?
Yaani wewe mwanangu au
Huyu mbona kafungwa katoka vipi? Huyu miausho mwanangu, sisi tunakukata kwa kwamba nikwambia maskani hapo sitokee. Wewe unalibu maskani yetu mwanangu, sisi tunakuchana au sio? Wewe mtoto wa kiume, pigo kama hizo hazitakiwi.
kwani mimi nimekukosea nini mwanangu?
Ah.
Au lengo lako ni nini? Kwa mwanangu ndo unakuja kijiweni unakuja kuongea story kama hizo kweli? Bwana hii.
Oh, ongea basi mwanangu, mbona kwa kama mtoto wa kike babu? Wewe si ndio umeleta hizo story?
Oya kifupe. Yaani mwanangu unakuja kunipakazia kwa shikaji kifupe mwanangu.
Da, Bigi.
Kifupe mwanangu ya hapo mwanangu mimi yani kiukweli kabisa mwanangu wewe ni yani toka mwanangu mimi nimebaka. Ah basi fresh mimi nimebaka. Ina maana sasa hivi niko jela. Haya, miaka 30 imeisha leo.
Sasa sisi tunashangaa.
Hapo sikilizana wa kama mabifu yenu ya mademo sio mnatuletea pigo hadi maskani hapo, sio malizaneni wenyewe.
Maskani hapa unaharibu kijiwe hiki babu.
Kwa mwanangu anaambia kabisa mimi nimebaka mwanangu.
Umefungwa,
Wewe mwanangu mimi sina ugomvi na wewe jamaa. Yaani si yani tushawahi kugombana siku moja. Tushawahi kukoruzana. Tushawahi kuzinguana. Lini?
Wewe ongea basi mbona nani chini kama mtoto wa kike hivi babu. Wewe ndio unaongea maneno kibao, sisi tulikuwa tunakuchora tu au sio?
Kwa watu kama yani hao.
Bigi. Mimi namuona. Unajua kuna vitu vingine unajua najikuta tu nakufanyia alafu mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta mwanangu.
Sio mtoto wa kiume babu, nini tatizo?
Unajua nini? Yote kwa yote, yani bora uzungumze kitu ambacho kipo, sio useme uongo. Uongo, wewe unasema uongo usaidie nini? Yaani bora kuzungumza kitu ambacho kweli. Wewe kwa mfano mimi ningekuwa nimefungwa naambia, ina maana ni taarifa nzuri kwa hao na pengine na wenyewe wajue.
Bigi, naomba unisamehe.
Lakini unakuja kuongea vitu ambavyo ni vya uongo kabisa.
Unajua lengo langu kubwa kabisa Bigi, mimi kukutengenezea chuki kwa wenzangu ili tukuchukie kwa sababu gani? Naomba tu unisamehe.
Na mwanangu.
Unaona sasa?
Naomba unisamehe. Yaani najikuta nakuchukia pasipo sababu yoyote.
Kwa hiyo ina maana nisingekuja maana yake hawa walikuwa ni adui zangu.
Yuko tena tushaamini mwanangu kwamba mwanetu sasa hivi yuko ndani.
Na ukiona huja hapa anaongea stori za ajabu nini?
Mwanetu afu umbea bora ungepiga umbea mwingine mwanetu. Afu huwa huyu bigi mwanetu sana tumemzoea tunapiga wote story fresh anaga baya mwanangu.
Pololwa.
Afu dakika mwisho unamuongelea vitu ambavyo sivyo. Wewe umepata nini mwanetu?
Sikia Pololwa nikwambie.
Unatuharibia maskani tu hapa.
Pololwa, Pololwa.
Anaharibu mwanangu, wewe muelekeze huyu jamaa, anaharibu.
Mtoto jao huyo.
Oh, kitu kwa Bigi.
Mimi nakukataa.
Bigi, naomba unisamehe, mimi binadamu nakosea. Najua nimekukosea na nimekukwaza sana. Hatuwezi kugombana mimi na wewe Bigi, lakini najikuta mimi nazalisha chuki wa watu. Lengo langu hawa wakuchukie, lakini naomba unisamehe.
Miausho, mimi nakukataza kila siku, huyu miausho, huyu anazingua, asitokee hapa.
Sasa hebu sikia, ina maana nisingepita hapo maana yake tayari ushatengeneza chuki kwa hawa washikaji.
Yani katupopea sana yani.
Subiri kwanza. Kwa haraka usamehewa tu mwanangu, kwani lazima kusamehewa?
Unajua sisi tumekaa bigi hapa anatuletea habari
Eh?
Ne.
hatuelewi yani.
Yaani mwanangu unapanizia chuki kwa washikaji hapo.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Nisamehe Bigi, nakuomba sana Bigi, naomba
Ah, wewe kwambia kitu kimoja. Yaani bora ungezungumza kitu ambacho kweli kimenikuta mimi cha uhalisia, sio kusema uongo. Uongo unakusaidia nini wewe uongo? Au unawadanganya ina maana wana wenyewe hawana akili basi. Kwa sababu hata kama mimi nisingepita hapo, angenisikia mimi, si ndio? Au angeniona mimi miushu. Alafu mwisho wa siku kesho wananiona niko mtaani.
nisamehe Bigi.
Alafu mwanetu wewe sisi tunapiga story kila siku mtaani, kumbe unatuletea habari za usnitch.
Miausho. Mimi si nilikwambia toka majuzi, nikamwambia usie huyu anazingua tumkatae.
Kitukwe.
Ushaelewa?
Unajua nini bigi? Swala moja, alafu si wewe mwanetu au sio?
Sio ndio nimeshangaa.
Hapo unapotugia hizo habari si tumeshtuka. Mbona bigi tulikuwa naye jioni hapa?
Nimeshtuka. Sasa huyu anaongea vitu vya ajabu rafiki yangu mimi. Mimi nishaona vitu kama hivi sitokee.
Yaani mwanangu tunacheza wote pool table pale mwanangu, kumbe mshikaji ananiangalia tu yani.
Jamani ndugu zangu, naomba mnisamehe sana. Bigi, naomba nisamehe.
Miausho Miausho.
Bigi, naomba.
Najua nimekosea sana.
Yaani vigozo umeleta hapo usitokee tena.
Mimi binadamu nakosea. Nimekosea, naomba Kitukwa.
Ah, wewe mimi nakukataa mwanangu.
Sameheni jamani, jamani, sameheni, mimi binadamu nakosea.
Amini yani, mimi nakukataa. Yaani maskani hapo ushatia doa mwanangu. Amini yani.
Oya, fresh mwanangu wewe kaka. Haina noma.
Eh, yaani maskani hapo umeharibu.
Mimi kwangu fresh kwa sababu
Au sio?
Samehe sana. Sameheni sana wanangu. So, yaani sio makusudi yangu, naomba mnisamehe.
Wewe unazingua mwanangu. Sisi tunakuchana, wewe unazingua.
Poa. Nani Gombolo, nisamehe ndugu yangu. Hamna noma, nisameheni.
Pigo hizo sasa tuta hamtaki mwana hadi
Haina haitojirudia.
oya fresh, sikia.
usikie nikwambie. Eh.
Samehe bwana Gigi, samahani sana.
Kama mchezo mshikaji kacha, oya fresh. Lakini ni fresh mimi ameshaisha. Ila mwanangu basi, anyway, oya, usiongee sana.
Samehe bwana Gigi, samehe sana.
Wagigi poa mwanetu.
Hamna shida.
Basi fresh.
Poa.
Poa poa mwanangu.
Na bado mna relax hapa.
Eh, bado tuna
Sasa baadaye mtakuja maeneo basi.
Ah, hapo kwa hakika unajua tutaenda wapi ndio mtaani pale.
haina shida Poa poa.
Yaani hapo mimi nakuta natengeneza mazingira na wasubiria nyinyi anakuja kama
Ah, poa. Sema leo leo utoke mwanangu.
Wewe usiwaze.
Mimi sina kupanga.
haina noma.
Na usi poa.
Yaani mwanangu leo nikiwakosa.
Leo utoboi.
Sasa hapo wewe unajifanya wewe unajua sana sio? Sasa leo mwanangu, acha mimi nakwambia wewe utoki.
Wagigi.
Sichelewe basi.
Haina shida.
Poa mapema tu.
Mapema au?
Eh.
Okay. Bali.
Poa.
Poa.
Yaani mwanangu sasa hapa tayari kashanyanyuka hapo.
Feli hapa. Afa ushani.
Poa wanangu, sikilizeni basi.
Hao watu kuache.
Naomba mnisamehe jamani,
Mimi nakwambia mwanangu,
Wanaleta pigo za
tusifikie huko.
ushaukataa.
Poa,
Yaani
kiuni mwanangu hapo sasa ndio leo.
sikilizeni. Sameheni wanangu.
yaani mwanangu maskani hapo usitokee yani.
Sameheni sana wanangu, mimi sija, yaani lengo langu tu kuchafua.
Tunakwambia sisi tunatembea mwanangu. Wewe ni ausho.
Ah,